Za kiafya, elimu, maji na maeneo mengine tofauti tofauti, yakiwemo hata ya kudumisha amani na utulivu na kuhimiza utekelezaji wa sera za serikali. Ni hivi karibuni tu tumeshuhudia viongozi wa dini wote kwa umoja wenu mkiwa mmevalia njuga na kuwahimiza wafuasi wenu kwenye suala la kujikinga na kutahadhari na maradhi ya Uviko 19. Lakini mifano mingine ni lile suala la sensa, ambao viongozi wa dini wote kwa umoja wenu mlisimama na kuwaeleza waumini kuhusu sensa. Lakini pia sina shaka tutakwenda pamoja na waziri wa afya yuko hapa na amesikia ombi la BAKWATA. Tutakwenda pamoja kwenye kuelimisha kuhusu maradhi yaliyoingia sasa kwenye ukanda wetu huu, swala la Ebola. Wizara ya Afya itaelimisha, viongozi wa dini wataelimishwa na wenyewe waelimishe wafuasi wao kujikinga na maradhi haya thakili. Lakini pia swala la maadili, hatuna budi viongozi wa dini kwa mara nyingine, katibu wa BAKWATA amesema hapa kwamba kila nikiwakuta viongozi wa dini nahimiza swala la maadili. Na leo nitumie fursa hii pia kuwaomba sana BAKWATA kina viongozi wote wa dini walioko hapa kwenda kulisemea suala la maadili. Maadili haya ni mtetereko uliotokea ndani ya taifa letu. Kama wazazi, kama viongozi, kama walezi tulitetereka pahali. Kwa hiyo turudi tukatizame wapi tulitetereka. Tufundishane, tuongozane, watoto wetu washike maadili. Kwa hiyo niwaombe waumini wa dini zote na Watanzania kwa ujumla, muendelee kuchangia kwa kila mnaloweza, na nisisitize kuwa serikali iko pamoja nanyi. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, kama ilivyokwishaelezwa, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyo kwa mitume mingine, aliletwa ulimwenguni kuja kutuongoza kwa mafunzo ya aina mbalimbali. Amekuja kutufundisha kuwa haya maisha tunayoishi yana muumba anayestahiki kuabudiwa, kushukuriwa na kuheshimiwa, ikiwa ni pamoja na namna ya sisi viumbe wake kuishi vizuri kwa kuelewana, kusaidiana na kuheshimiana miongoni mwetu. Zama zile za kabla mafundisho ya dini kuja, ulimwengu ulikuwa ukishuhudia maovu mengi yaliyokuwa wakifanyiana wanadamu. Sheikh Nuhu hapa ameyaeleza vizuri. Hayo ni pamoja na kuhujumiana, kudharauliana, kuuana na hata kuua watoto wachanga hasa wa kike kwa sababu tu ya kuonekana hawakuwa na thamani mbele ya jamii wakilinganishwa na watoto wa kiume na maovu mengine mengi. Sasa ukiangalia maovu haya, hasa haya ya kuuana, kuoneana, kudhulumiana, bado yapo kwenye dunia yetu na bado yapo kwenye taifa letu. Niwaombe viongozi wa dini tukayafanyie kazi haya, na si serikali kwa upande wetu tutafanya kazi vile tunavyoweza, lakini viongozi wa dini mkayasemee sana ili tupunguze dhulma na tuendane na mienendo tuliyofundishwa na mitume wetu katika dini zetu. Kutokana na hayo, ikiwa leo tunaadhimisha maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni vyema tukamuenzi kwa kuyafuata mafundisho aliyokuja nayo kwa Waislamu na wananchi wote, kutafakari pia hali yetu tulionayo katika jamii na jinsi tunavyoishi. Hapa nataka niungane na yaliyosemwa na Sheikh Nuhu Mruma katika risala ya BAKWATA, kwa tumekuwa tukishuhudia vitendo vingi viovu kama nilivyosema, visivyo vya kawaida ambavyo hatuwezi kuvifumbia macho na lazima tupambane kuvitokomeza. Kwa msingi huo, nizidi kutoa rai tena kwa viongozi wa dini kwenda kulifanyia kazi kwa maslahi mapana ya taifa letu. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, wakati wa kuadhimisha Maulid ni wakati wa ibada yenye mafunzo makubwa Kwa Waislamu na wasio Waislamu, kwani matendo maovu au mazuri, amesema hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla kwamba matendo maovu au mazuri hayategemei dini. Matendo maovu yanaweza kufanywa na yoyote yule, mwenye dini na sio dini, wala haitegemei dini gani, na matendo mazuri vile vile. Lakini matendo maovu yanapofanywa, hasara yake, athari yake inakwenda kwa kila mtu bila kujali dini yake, na matendo mazuri yanapofanywa ni vile vile. Kwa twendeni tukahimize watu wetu tusimame na matendo mazuri. Tuendelee na tuendeleze mafunzo ya dini zetu kwa kufuata mfano wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume mingine ambao Waislamu pia wanapaswa kuwafuata ili imani yao itimie sawa sawa. Ni kwa muktadha huo kwamba sisi kama taifa tunatakiwa kuendelea na maisha yetu ya kupendana, kusaidiana na kuheshimiana ili kuwa na maisha ya furaha. Serikali kwa upande wake itaendelea kutilia mkazo upatikanaji wa hayo kwa wananchi wake. Ndugu zangu, miongoni mwa mambo yaliyotajwa katika risala iliyosomwa na BAKWATA ni changamoto ya ufinyu wa muda kwa watoto kuhudhuria madrasa kutokana na majukumu mengi ya shule za kawaida, na kwamba mnaiomba serikali kuangalia utaratibu huu ambao unanyima fursa ya watoto kufundwa na kujengwa katika maadili mema kwa kukosa mafundisho ya dini. Labda niseme tu kwamba serikali sasa hivi kupitia Wizara ya Elimu ina mpango wa kubadilisha mtaala wa Tanzania na inakusanya maoni ya wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo mtakapofikiwa au kama mmefikiwa mmeshayasema, nadhani kule ni pahali muhimu pa kutoa maoni haya. Lakini la pili ni kwamba wakati sisi tulipopata muda wa kuhudhuria madrasa, shule ilikuwa mwisho saa 7. Saa 7 kamili tumemaliza shule, tunarudi nyumbani, unaambiwa kajimwagie maji, unakula, unakwenda madrasa. Lakini wakati umebadilika, wakati ule sio huu. Sasa hivi mambo ni mengi, mashuleni mambo ni mengi, idadi ya watoto ni kubwa, madarasa yanajaa sana, watoto wengine wanaingia mara mbili katika shule, kwa mambo yamebadilika. Lakini la faraja ni lipi? La faraja ni kwamba nimesikia hapa BAKWATA sasa inajielekeza kwenye sayansi na teknolojia.